Ya kuondoka katika utumwa. Japokuwa kuna miaka imefika ya kuondoka katika utumwa, lakini kuna kitu bado kinazuia, kuna kitu ambacho bado kinafunga, na ndio maana tunatakikana kuomba ili tujue, je, chanzo cha hizi hali huwa ni nini? Maana japokuwa Danieli alitambua kuna roho ya utumwa ilikuwa imewekwa, lakini alijua kwamba miaka iko ambayo ilikuwa imeisha, miaka 70 ambayo ya kuondoka katika utumwa, lakini bado hiyo haitawezekana kwa sababu kuna kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Haitawezekana tena kwao ili waondoke tu just like that, bado kuna kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Na kizuizi ni ile dhambi, ile ukaidi walikuwa wamefanya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunaweza mlilia Mungu na tukakosa kufanikiwa, maana kuna kitu labda huwa kiko ndani ambacho hatujakifahamu. Kuna vitu vinaweza vikawa mahali hata tufunge tufanye nini, kama hatujavitambua bado vitatuzuia. Ndio maana unatakikana ukiwa unaomba, jitathmini, jielewe na ujifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ujue, je, ninapoingia kwa maombi, je, niko katika laini ya Mungu? Maana kama hauko katika laini, bado vitu havitafanyika. Ndio Danieli amesema kuna dhambi na ukaidi tulikuwa tumefanya, na katika ile dhambi na ukaidi walikuwa wamefanya, wanastahili kushuka na kutubu na kunyenyekea. Kuna vitu lazima tushuke na tunyenyekee na tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Danieli alifunga akaomba, na anasema akamlilia Mungu kwa sababu ya dhambi na ukaidi ambayo Israeli walikuwa wamefanya.